Vipi?
Safi za kwako.
Au
Limekufa jitu, limekufa jitu, limekufa jitu, limekufa jitu.
Darleen, mambo vipi?
Safi za wewe.
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Leo uko na furaha sana na tuko pande za Dodoma pia katika Wasafi Festival hapa Jamhuri Stadium. Unaizungumzia vipi show yako ya nne na mapokezi pia wana Dodoma? Naamini sio mara ya kwanza ukuja pia kufanya show yako hapa juzi kati. Unazungumziaje mapokezi yako kwao?
Kiukweli Dodoma ni ngumu sana. Dodoma ni ngumu sana kwenye audience kama hii na kuweza kuamsha watu, na inabidi utumie akili nyingi na sanaa nyingi pia.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru Mungu watu wameitika na wameona nini nilichokifanya pia.
Sawa, show zako zimekuwa mara nyingi watu wakiziongelea kwamba Queen Darleen amekuwa akifanya show za kawaida. Sio kwa ubaya, kutokana na kwamba ambao wanaiangalia. Huwa unazingatia nini kabla ya kufanya show? Maandalizi yako yanakuwa gaje mara zote?
Kwanza kabisa uwaga naangalia kufanya kitu ambacho kitamatch baina yangu mimi pamoja na watu ambao wanaofanya nao show pia. Na kimaanisha kwamba mashabiki zangu. Kwa hiyo kile ninachokifanya mimi ni kuwafurahisha mashabiki zangu na sio watu wa Instagram.
Sawa, mmetengeneza chemistry nzuri sana na dancers wako. Je, siku akiwa hapo unaweza kufanya show pia bila wao?
Tena nafanya show nzuri sana. Yaani wao wakiwa hawapo huwa nafanya show nzuri sana. Lakini unajua ni msanii ukifanya show na madensa unatakiwa uwe makini sana ili usipotee nao step. Kwa hiyo unaimba huku unaangalia nini wanacho step gani inayokuja. Yeah.
Lakini mtu kama Rayvanny amekuta WCB lakini ameshawahi kushiriki, amechukua pia na tuzo. Why kwa Queen Darleen haonekani kwenye mambo kama hayo, tuzo na nini? Kuna Frimo saizi hapa.
Ukiona hivyo ujue muda hujafikia, lakini muda ukifikia inshallah mtaweza kuniona pia.
Lakini unasema ni mkubwa kuliko hata Rayvanny, muda wako bado ukivipi?
Mimi ni mkubwa, huenda ikawa Tanzania, labda huko sehemu zingine sijafika, kwa sababu kama zingekuwa za hapa na imani pia ningekuwepo, lakini hizo za huko nje huenda labda sijafika. Kwa ndio maana nasema siku inshallah ikifikia basi nitakuja nitapata pia.
Mara zote tumeona kuwa unafanya collab na msanii, huwa mnashirikiana katika kuperform. Umefanya nyimbo na Harmonize lakini hajatoa ushirikiano wowote mpaka sasa hivi kuja kuperform na wewe na nini. Unaizungumziaje pia hiyo? Ilikuwaje?
Uwaga mara nyingi katika show hizi ama alikuwa kwenye show moja tu ambayo yeye alichelewa kuperform, kwa hiyo mimi nikawahi, na siwezi kusema kwamba mimi nyimbo yangu niache kuperform nimsubirie yeye. Kwa hiyo kwa muda wangu ule natakiwa muda wangu ule ule nitumie kufanya vitu vyangu vyote vizuri. Yes.
Sawa, lolote la kuambia wakazi wa Moshi, unaenda Moshi, the next show inakuwaje? Moshi kuna nini?
Mji ambao toka nianze kufanya mziki wangu sijawahi kwenda kufanya show. Kwa hiyo ni mji ambao nauwaza sana. Wanapenda sana reggae, ndio ninavyojua hivyo. Kwa hiyo na wish kwenda kufanya show nione utanipokeaje. Mkoa huu naujua ni mgumu, na ndio maana mpaka sasa hivi bado nina furaha kwa sababu najua ni mkoa mgumu, lakini nimeweza kufanya show nzuri. Na nafikiri kama Diamond akiweza kufanya show ndio anaweza kuwa msanii ambaye kitoka Diamond ni mimi. Lakini mpaka sasa hivi tunavyofanya show hakuna msanii mwingine yote afanya show kubwa kama mimi.
Sure. Hongera sana Queen Darleen, naomba ukapumzike tu. Fresh sana, asante sana.
Asante sana, asante sana.
Balaa.